Sasa mimi nataka nifahamu vigezo ambavyo huyu ni mwanaume ambaye Mama Ali anaweza akamwita baby, akamwita mpenzi wangu, akamwita mme wangu.
Mwanaume ukuta baby wale wanaume kuita baby ni wale wenye hela nyingi ambao muda wote mnakula maisha, mnakula starehe, hamuwazi machangamoto manini.
Haiwezi.
Nyie ni mna enjoy, twende Zanzibar, twende wapi, twende shopping, twende dinner.
Vacation za kutosha.
Ukiitana baby ina make sense. Mimi na Bakari tunavyohangaika kujua tunapata wapi 20,000, 30,000. We, hauwezi kupata hiyo muda ya kuitana baby.
Kwa hiyo zile za Harmonize na Poshyqueen zile wale ndo wanastahili kuitana mabebi.
Sasa wewe si unaona zile si baby baby kabisa. Wewe mwenyewe unaweza ukamuita baby ukikutana na Poshyqueen.
Marian leo mbona unanivunja mbavu? Kwa hiyo yale mahusiano ya Poshyqueen na Harmonize yale ndo wanastahili kuitana mabebi wale.
Wewe kwanza unapoangalia tu uvaaji hapo Poshyqueen, wewe mwenyewe utamwitaje hivyo kiugumu?
Poshyqueen amependeza.
Lazima ujilegeze kidogo.
Tumuite Rajabu wakati mtu
Sasa mimi asla nimekakamaa kabisa hivi unaniita baby. Na bora chizi. Ila yako kwa mahusiano ambayo nilikuwa tunaitana baby. Ndio break up na Bakari hapa kidogo. Nilikuwa na baby na mimi. Tulidumdumu mwaka 8, naye alitaka kunioa mke wa pili sema. Mke wa pili nikaona hata kama sio mchongo.
Kwa uzuri huu akuolea mke wa pili, si unaweza tena ukakongoloka kabisa.
Sasa alikuwa baby, ana hela alafu sio mtu mzima sana kawaida.
Huyu alikuwa bebe kijana tu.
Ana hela, yani ukikaa yani kwanza hata ukitaka kumuita jina lake unaona unamkosea heshima.
Naogopa sure.
Kwa sababu yani kutia milioni 3 milioni ngapi ni vitu vya kawaida.
Anatia zaidi ya milioni 3 kwa siku moja. Mshahara wa mtu
Sasa kwa hiyo ndo mahusiano. Kuna uko na mahusiano ya baby, lakini mahusiano ya mimi na Bakari kawaida tu baba yale.
kawaida.
Alafu mimi nayapenda. Alafu mimi na enjoy zaidi nikiwa hivi kuliko mambo ya ubaby baby. Naona kama naigiza sana, sio vitu vyangu.
Watu wanajiuliza huko. Umekaa na watu tofauti, nadhani ushaanzisha mahusiano mengi. Hivyo haya mahusiano yote ambayo ulikuwa umeanzisha nyuma, umemwona Bakari ndo bora zaidi ukaamua kurudiana naye tena.
Yaani nikwambie ukweli, ana vitu vyake Bakari.
Ana vitu gani? Ana utamu gani?
Ana vitu vyake, ana utamu wake. Bakari na changamoto zetu zote tulizowahi kuzipitia, hajawahi kunisema vibaya, hajawahi kututenga mimi na familia yangu. Anashirikiana na mimi kwa kila hatua ya maisha yangu kwa sababu tuna mtoto pamoja. Kuna watu wakigombana wanaweka ugomvi hadi kwa mtoto.
Hadi kwa mtoto sio?
Bakari hajawahi kushirikisha ugomvi wetu kwenye mtoto au familia yetu. Yaani mimi na Bakari tunaweza kuwa tuna ugomvi hatuongei kinoma noma. Akasikia kwetu kuna matatizo, machangamoto, akatuchangia, akafanyaje. Yaani Bakari ni mtu mmoja ana roho yake fulani, ukitaka kumsahau unashindwa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vyake ambavyo anavyo wanaume wengi hawana. Ana roho nzuri sana, ana huruma sana, anasamehe sana, anasupport sana. Na Bakari ni kati ya mtu ambaye akikukuta unanisema mimi vibaya hata kama tuna ugomvi, wewe anataka kukodisha hata majambazi. Ya, atanitetea kwenye kila hali, iwe tumegombana, iwe tumepatana. Atanisupport kwenye kila hali. Yaani mimi naweza na Bakari tumegombana, tuna mimi na mahusiano yangu na mahusiano yake. Nikipata changamoto saizi nikaumwa usiku, maana mtu wa kwanza nitampigia ni yeye.
Yeah.
Au mtu wa kwanza nitamwambia labda nisaidie nina mikwama hapa 100,000 ni yeye. Kwa sababu yani pamoja na ugomvi wetu wote bado ana ubinadamu ambao sijui niseme. Hata wewe tu unaweza ukatokea saizi ana sijui niseme.
Ana huruma sana.
Ana huruma sana, ana vitu vyake kiukweli, yani ni rare kupata kwa wanaume wa sasa hivi.
Huo wengine huko umezunguka umekutana na watu watemi vibaya mno na hela zao zote.
Siwezi kusema sababu hamna mtu nimedumu naye kama Bakari. Yaani mimi pamoja na nini nini, nikikaa na mahusiano mengi muda mrefu sana au mengine miezi 6, miezi 3, narudi kwa Bakari. Ila safari hii nawaahidi nikiachana naye tena sirudi hata nini kitokee. Maana watu wenyewe watakuwa nakosa moments, nitakuja kukosa mahusiano mengine sasa huyu anarudi tu muda wowote.
Watu wanajua unawaigizia.
Kwa hiyo itakuwa tena watanikariri.
Sure.
Ila kiukweli sijai kudumu na mahusiano muda mrefu kiasi hicho, yani najikutaga tu tumesharudiana.
Katika hao watu ambao ulikuwa nao kipindi umeachana na Bakari au bwana Beka Flavour, Shetta yuko ndani, maana Beka ni mtu ambaye ana mind na nadhani hadi nilifanya naye interview akasema niliwahi kuona anamsumbua sana mama watoto wangu Shetta. Yaani haukuenda kwa Shetta?
Nilienda.
Ulikuwa naye?
Hapana, sijawahi kuwa na mahusiano na Shetta. Na hata hajawahi kunitongoza hivyo serious. Shetta alikuwa tu hiyo siku Shetta anafanya mazoezi karibu na kwangu. Anafanya gym ya karibu na kwangu. Siku tu, uko wapi? Ni mshikaji.
Alafu Shetta anajiheshimu sana. Shetta hataki yao mayai. Unajua anafanya vitu vya kijamii, hapendi maskendo.
Ya kijamii. Sure.
Kwa hiyo hivyo na yeye tulikuwa tunapiga stories za Bakari. Yaani ni mtu fulani ambaye sijui nisemeje. Kiukweli kama anamchukia anamuonea. Hatujawahi, yani hatujawahi kabisa hata kufikiria kwa kwenye mahusiano. Ilikuwa ndio hivyo, kweli nilienda kwake. Kwake ana familia, kuna Kaila, kuna dada, kuna mtoto, nilikuwa naenda tunakula, ehe, watoto wake wanachangamka, wanapiga story na nini.
Kina Kaila. Kamla yupo pale.
Hawa Shetta amekujaje kwanza? Yaani mbona mimi hatujataka kumuongelea. Ah, ila hii dunia.
Dunia na mambo mengi sana.
Baba tu mtakuja kumweka kwenye matatizo bure, hajawahi bwana, hajawahi hata kunitongoza.
Kwa uzuri ambao mnamwona mke wa Beka au mzazi wa Beka Flavour, nadhani ukimwangalia kwa umri wake kama na miaka 20 hivi, 18, lakini ni mama wa mtoto mmoja mwenye miaka 5. Haya ni matunzo ya bwana Beka Flavour, mwenyewe umejipata.
Mwenyewe kwa kweli, Bwana Beka Flavour
Tusimwangushe lakini bwana, Watanzania wanakuangalia.
hatumwangushi, nasema ukweli. Bwana Beka Flavour anajitahidi, lakini sasa unajua tulizinguana muda mrefu.
Hapo kati.
Ehe. Kwa hiyo ningekuwa namtegemea tu Bwana Beka Flavour kunitunza ningekuwa nimekongoroka. Mimi mwenyewe najipambania. Mimi. Alafu ndo maana na yeye mwenyewe anashindwa akipata hata mwanamke mwingine anaona kabisa ni upuuzi, anarudi.
Anaona hatari.
Najitunza kila akija ananikuta nimekuwa mpya.
Sure, kabisa.
Nazidi kuwa mdogo. Kama na miaka 28 lakini siwezi kukutana na wadogo zangu wanaonekana watu wazima kuliko mimi.
Sure.
Kwa sio yeye, ni mimi mwenyewe kujipenda kwangu.
Mimi na swali langu moja la kizushi. Mahusiano gani ambayo yanaendelea hapa Tanzania? Mama kama wewe unasema at least yale mahusiano ningekuwa mimi ningefurahia nayo sana. Nitajie mahusiano mawili ya mastaa kama nyinyi ambayo yapo sasa hivi kwenye media mbalimbali au watu mbalimbali wanayazungumza. Tukianza na Poshyqueen na Harmonize, lakini pia tukiweka mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz.
None of the above. Hakuna mahusiano kati ya hayo ambayo mimi yananivutia. Mahusiano ambayo yananivutia ni mahusiano ya Nahreel na Vikenzo. Kiukweli nawapenda kwa sababu mimi naamini wanapitia changamoto zao, lakini hawajawahi kuyaweka mtandaoni.
Sawa. Sawa.
Alafu hawajaoana kwanza kama sisi na wanaishi kiunyama.
Kabisa.
Alafu inabidi tu nimshauri tuishi kama wao. Kwani ndoa kitu gani? Wana miaka kibao hawajafunga ndoa lakini wanaishi vizuri kuliko hata waliofunga ndoa.
Kwa hiyo nataka kumshauri na Beka.
Tuishi zetu kama vile. Alafu mahusiano mengine
Nandy na Billnass.
of course kidogo. Yeah.
Wala wameoana lakini.
Wameoana. Lakini mahusiano yao pia unaweza ukaweka kwenye mahusiano ambayo mtu unaweza ukayatamani. Siwasikii sana wakiwa na maskendo ya nini. Ila mahusiano ya Harmonize kila mahusiano yake tu unaweza utatamani mangapi sasa? Kila mahusiano yake huwa anaya promote sana.
Anayakuza.
Utakuja kila siku unaanza moja, mimi sitaweza.
Lakini tukifuata mfano wa Nandy na Billnass, ni kama wewe na Beka.
Of course.
Wameachana, wamerudiana, wameachana, wamerudiana, wamepitia changamoto nyingi sana.
Wamepitia changamoto nyingi, mwisho wamezivuka, saizi wamefunga ndoa wanaendelea. Kiukweli ni mahusiano fulani ambayo
Amazing.
yanakutamanisha kuingia kwenye mahusiano. Mimi nashukuru na nyie.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako. Asante sana mrembo.